Mimi kwa majina naitwa Riziki Bwanake, ni chair lady wa kikundi cha Kipini Community Bajuni Women Group, na pia nimetokea maeneo ya Kipini East Ward na niko hapa kama chair lady wa kikundi. Na sisi tumekuja kwa maonyesho ya amani, maonyesho ya uwiano. Tumekuja kama jamii ya Wabajuni, tumeleta tamaduni zetu za upishi. Tumekuja na mkate wa mofa, ambao mkate huu wa mofa tunatumia hii jiwe, ili jiwe la kusagia. Alafu tumetengeneza tambi za makoronya, ambazo hizi tambi huweka unga ngano na mchele. Kuna mashine ambayo tukaweza kusaga tukatoa hizi tambi. Baadaye pia tumeweza kutengeneza matobosha ambao ni unga ngano na sukari na iliki, ambacho ni chakula cha kitamaduni cha Wabajuni. Baadaye tumetengeneza mkate wa sinia ambao ni mkate wa kutengenezwa na nazi na mchele na hamira na sukari, ambapo chakula hiki kinatengenezwa na hili jiwe, ambapo tunaweka mchele hapa na tukaweza kusaga na tukaweza kuweka nazi na tukapika mkate wa nazi. Baadaye pia tuko na chakula chetu cha kitamaduni aina ya samaki, kwa sababu sisi Wabajuni shughuli zetu sana ni za samaki. Tukaweza kutengeneza samaki wa kupaka, ambapo hiki ni chakula chetu cha Wabajuni ambacho ni chakula chetu cha kusifika kabisa hiki. Baadaye tuna vitu za kuleta appetizer. Tunatengeneza achari ya ndimu, ambao tunachukua ndimu, tunaweka pilipili, tunaweka manjano, ambao hiki ni kitu ambacho ukila chakula ukiweka hii kinakuja kinakupatia appetizer. Achari ya ndimu kinaleta appetizer. Baadaye pia tuna achari ya mbirimbi. Pia hii tunatumia kwa kula chakula, pia inaleta appetizer. Baadaye tuko na chai. Chai ya maziwa tunaweka na iliki na tangawizi, ambayo hii ni community za Bajuni ndo anashughulikia hii. Baadaye kuna hiki kifumbu hiki tunatumia kuweka nazi na kukamua, tukaweza kupika huu mkate wa sinia. Hiki ni kifumbu. Na huu mkate wa mayai nao ni chakula ambacho hiki bwana harusi huwekewa wakati wa saa 10 kunwa na chai ya jioni. Huu mkate tunatumia hivyo. Huu mkate unapikwa kwa mayai, unawekwa sukari na unga ngano. Huu mkate tunautumia sana kama saa 10 vile wazee wakipumzika, unawawekea chai na kipande cha mkate akaweza kula. Jamii zetu huwa ziko hivyo. Na huu mkate siku hizi kuna mashini, lakini sisi zamani tulikuwa tukitumia hiki, tukipiga hivi huu mkate sasa utakaa vizuri na utaweza kuuchoma na utaweka jioni watu watatumia. Sisi komiti za Wabajuni tunapenda mambo ya amani, tunapenda mambo ya uwiano, ndo tukawa sana sana huwa tunapenda hizi tamaduni zetu ziwe zikiendelea, kwa sababu sisi Wabajuni ni watu wa kushirikiana. Kama mtu amepata msiba huwa tuko sote, kama mtu amepata harusi huwa tuko sote. Ni watu wa kujenga amani, na sisi ni watu wa amani sana. Kwa hivyo jamii ya Wabajuni ni jamii bora mzuri sana kabisa, kwa sababu sijapata kusikia Wabajuni ni zile mila zinaenda zikipotea, lakini tumesema sisi tuko kama Tana River, hizi tamaduni zetu tuziregeshe kama wakati ule wa nyuma ambapo hizi tamaduni zetu zilikuwa zikishughulikiwa vizuri, lakini vile kwa ukosefu wa amani zikabidi zile tamaduni zetu zipotee. Lakini kwa vile shirika hili la Tana River Peace liliweza kutuwekea amani kwa Tana River, sasa hii tunaomba zile tamaduni zetu zirudi kama zamani, tukisherehekea ngoma zetu kama zamani. Unajua saa hii mpaka uchukue permit. Zamani wenyewe tulikuwa tukiamua leo ni siku ya sherehe, wenyewe tunapiga ngoma zetu, tunafurahi.
Leo ni siku ya kwenda kuvuna, tunafanya sherehe zetu kwa amani. Leo ni siku pengine, leo ni siku mwenzetu uko na harusi, kama vile kupokea posa, pia huwa tuna sherehe tukisherehekea. Kwa hivyo sisi Wabajuni tamaduni zetu tunataka zirudi kama vile zamani, kwa sababu sasa hii tumeona kuna amani Tana River, hakuna shida tena. Sasa hii tumeona tuziregeshe zile tamaduni zetu, vizazi vijazo ziweze kujua kuwa nyuma kuna tamaduni zetu. Sasa hii kuna haya mabuibui haya. Haya mabuibui ndio tamaduni ya Wabajuni. Wabajuni wanavaa haya mabuibui haya na kujifunga hivi vizuri, na hili wakaliweka namna hii. Lakini sasa hii utakuta tumevaa kanzu, tunasema mabuibui, lakini hili ndilo buibui la asilia la Wabajuni. Sasa hii tunataka tuyarudishe kama vile mmetuona tumeyavaa. Bado haya mabuibui tunataka tuyarudishe, na hivi vizazi vilio sasa tunataka nao watumie haya mabuibui kama sisi vile tunavyotumia.